Leo ni siku nyingine tutakwenda kujifunza kitu kipya kama kawaida yetu. Kila siku tunakuja na kitu kipya ambacho kinaweza kukusaidia kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Somo langu lililopita nimeongelea namna ya kuanza, namna ya kukufanya wewe uweze kuanza. Lakini leo nitaongea na watu ambao tayari wameshaanza na tayari wako na biashara zao zinaendelea na wanataka kuona namna ya kukuza kutoka kwenye kuwa na mfanyakazi mmoja, labda kuwa na wafanyakazi watano, kuwa na wafanyakazi 10, hata kuenda kuwa na wafanyakazi labda mpaka 100. Nitaongelea namna sasa ambayo wewe kama mfanyabiashara unaweza ukaibadilisha biashara yako kutoka kwenye one man show, kutoka kwenye biashara ya mtu mmoja kuwa biashara ya watu ambao inakuwa kama taasisi, inategemewa na watu wengi na pia ina mfumo ambao unaweza ukaendesha taasisi yako. Ninachokifahamu tu ni kwamba, na nimeshakifundisha awali, usiwahi sana kuanza kutengeneza delegations kwenye uongozi, kwenye mifumo ya taasisi au biashara. Tengeneza signature, tengeneza alama ya kwako, uwepo mwenyewe, shiriki, nimesema kwa 80%. Fanya kitu kiweze kuleta pattern, kiweze kuonekana kinakwenda wapi. Tengeneza njia ionekane. Ukishaichonga njia ikionekana kama mmiliki wa biashara au mwanzilishi wa biashara, sasa unafuata somo la leo ambalo linakuonesha namna gani sasa unaweza ukascale, unaweza ukapanua wigo wa kuweza kufanya zaidi. Na hapa tunaongelea biashara yote ambayo inahitaji nguvu kazi ya watu, biashara ambazo zinahitaji watu, na naamini biashara nyingi sana zinahitaji watu ili ziweze kukua. Na wakati mwingine biashara ni watu na watu ni biashara. Huwezi kutenganisha kati ya wafanyakazi wanaotenda kazi ile na biashara yenyewe. Lakini kama hauna mifumo sahihi na hauna misingi sahihi kwenye biashara, watu wengi wanaanza, lakini wakifika mahali wanakwama na wanaacha na biashara ile inakufa. Kwa leo tunakwenda kujifunza njia nzuri za kiuongozi, za kimfumo zinazoweza kukusaidia wewe kuweza kutoa biashara yako kwenye hatua iliyopo sasa kwenda hatua nyingine. Nitaongelea njia kadha wa kadha ambazo Mungu atasaidia kwa kuweza kufundishana wakati huu ili uweze kufahamu. Lakini kubwa zaidi naongelea structure ya taasisi au ya biashara. Unapoanza biashara ikiwa ni ya mtu mmoja, huwa inamtegemea mtu mmoja kila kitu. Yaani wewe mwenyewe ndo utakuwa mhasibu, wewe mwenyewe ndo utakuwa operation manager, wewe mwenyewe utakuwa ndo mtendaji, na pengine wewe mwenyewe ukawa ndo messenger. Ukafanya kazi zote mwenyewe. Kila kitu utafagia wewe, utadeki wewe, utaandaa kila kitu wewe, utapigia simu wateja wewe mwenyewe, utawadai wewe mwenyewe, utaenda benki wewe mwenyewe, utachukua hela, utaenda kufanya manunuzi wewe mwenyewe. Kila kitu inakuwa ni wewe. Lakini kwa maana hiyo ukibaki hapo inakuwa haikupi nafasi ya kukua. Ni vizuri sasa tujifunze, ukishafikia hatua hiyo, umeshaweka njia, umeshaweza kufanya vitu wewe mwenyewe, umetengeneza pattern. Unafanya nini kuanza kutoka mtu mmoja kwenda watu wawili, watatu, watano, hata kufikia 10 au 100 au zaidi? Ni nini unaweza kufanya? Kawaida kabisa tumepita kwenye hiyo njia binafsi katika maisha yetu ya kazi. Tumeanza biashara ambayo ilikuwa ya namna nilivyoisema, mimi mwenyewe natuma invoice, mimi mwenyewe naongea na wateja, mimi mwenyewe natuma watu kufanya kazi, mimi mwenyewe nakwenda kufanya kazi ile, na mimi mwenyewe nafika nafungua ofisi, nisipoifungua afungui mtu. Kwa hiyo tumepita kwenye nafasi hizo ambazo usipoifungua wewe ofisi, siku ya ofisi imefungwa. Lakini kumefika wakati ambao sasa hata usipokuwepo mwezi mzima, ofisi ipo. Hata usipokuwepo miezi mitatu, ofisi ipo na shughuli zinaendelea. Kutoka kwenye mtu mmoja mpaka leo tuna watu zaidi ya 1000 ambao wanatutegemea kwenye kazi zetu. Ni kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza kwa pamoja kwa kusaidia wewe ambao unasikiliza kuweza kupiga hatua kwenye hilo eneo. Eneo hili la msingi ni kuweka structure ya uongozi. Weka structure ya kiuongozi kwenye taasisi kwa ngazi mbalimbali bila kujali ukubwa wa ngazi, lakini uweke structure. Na structure hii huwa inaangalia sana maeneo muhimu ya biashara. Ndio huwa ambao mimi nayaangalia. Maeneo muhimu ya biashara ni kama mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu kuna mahali kuna damu, yani unahitaji tu damu iweze kuflow. Ukikosa damu unaweza ukawa mwili ukapotea. Lakini pia damu bila moyo, damu haiwezi kutembea kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ni eneo gani inaitwa moyo kwenye biashara? Kwenye biashara kuna eneo linaitwa moyo, kuna eneo linaitwa damu.
Lakini pia mwili una maji, umejaa maji. Wanasema asilimia labda kubwa ya mwili wako, siwezi kusema mimi sio mtaalamu sana, lakini angalau wanasema 70%. Sina uhakika na hiyo data, lakini wanasema sehemu kubwa ya mwili wako umejaa maji. Kwa hiyo mwili pia unahitaji maji. Ukikosa maji, ukikosa chakula, ukikosa baadhi ya vitu, mfumo wako wa mwili unadhoofu. Biashara pia ziko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kufanya vizuri kama wewe mwenyewe ndo damu, wewe mwenyewe ndo moyo, wewe mwenyewe ndo kila kitu. Lazima tugawanye majukumu kulingana na biashara inavyokuwa. Kwa kama ulishaanza, ni lazima utambue damu ni nini, moyo ni nini, maji ni nini kwenye biashara yako. Kwa hiyo ninachotaka kukueleza ni hicho tu. Kwa mimi, kwa uzoefu wangu sasa, ambao wa kazi ambazo nimekuwa nikizifanya, idara ya fedha kwenye biashara hii ndo moyo, inaitwa finance department. Idara ya fedha kwenye biashara ni moyo wa biashara. Alafu wale watendaji wote wanaosababisha ile fedha iweze kuja, wale ni damu, tunaita operations. Wale wanaofanya operations wale wote ni damu ya biashara. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kwanza hapa kati ya moyo na damu kuweza kufanya kazi. Yaani wahasibu au wasimamizi wa biashara upande wa fedha wakiwepo wako vizuri, wanazuia upotevu wa fedha, wanasaidia kutunza fedha vizuri, wanasaidia fedha kuongezeka na wanapunguza matumizi. Inasaidia sana upande wa operations ambao ni damu kupampu vizuri damu, kupampu vizuri zile activity, yale matendo yake kwenye kazi ile, ili iweze kushamiri. Kwa hiyo haya maeneo makuu mawili tuyaongelee kwa kina kabla tujaenda kwenye maeneo mengine. Ni maeneo ambayo ni ya msingi sana kuleta uhai wa biashara, ambao ni kama mwili. Ni maeneo makuu sana. Moyo ni lazima uendelee kudunda. Moyo wa biashara ni fedha. Fedha ni lazima ziendelee kuwepo na ziwepo kwenye mfumo ambao uko kwenye utaratibu, utaratibu wa kimfumo. Usiseme tu taratibu kwa sababu wewe mwenyewe ndo mhasibu, wewe mwenyewe ndo una signatory, wewe mwenyewe unachukua hela, wewe mwenyewe unakuja unatumia, wewe mwenyewe unafanya kila kitu. Mwisho wa siku unasema fedha ni moyo. Ni moyo kweli, lakini moyo ambao haudundi kwa utaratibu. Hata moyo wako ukiushika mkono wako wa kushoto utaona unadunda kwa nukta fulani hivi, kwa utaratibu. Kwa utaratibu. Ukiwa umelala ni tofauti, ukiwa umekaa ni tofauti, ukikimbia ni tofauti. Na biashara ndio hivyo hivyo. Ikiwa kubwa moyo unabidi udunde tofauti, ikiwa ndogo moyo unadunda tofauti, ikiwa bado kabisa ndo naanza nadunda tofauti. Sasa watu hawajui kubadilisha mapigo ya huu moyo wa fedha, umanage fedha inapokuwa inazidi kuongezeka. Ikifika tu mahali mapigo ya moyo yakaongezeka, anafikiria mgawie mwingine. Yaani fedha imeongezeka kwenye taasisi, mapato yamekuwa kidogo, operations wameleta hela kidogo za kutosha, wala ambao ni damu, damu inapita ya kutosha, fedha inakuwa kubwa kwenye taasisi, biashara inaanza kukua kidogo, unaanza kufunguliwa fursa ambazo hata ulikuwa huzitakiwi kuziona. Zinaanza kuja fursa za kutaka kutoa kwenye upande wa udundaji wa moyo wako kwa utaratibu. Msiwahi sana kufungulia fursa ambazo hazipo kwenye utaratibu. Sio kila fursa unayoiona ni fursa. Pengine inakuja kuharibu mapigo yako ya moyo. Pengine inakuja kuua kabisa moyo wenyewe mpaka unapata tatizo. Unautoboa moyo. Alafu unategemea damu iweze kupampu vizuri. Nashauri uangalie sana eneo la fedha kama mfanyabiashara. Liangalie kwa kuliwekea utaratibu mzuri. Kwamba utaratibu nasema tu mzuri, hapa nikutolee mfano ni kwamba kuwe na mamlaka na majukumu tofauti tofauti kwa namna ambavyo fedha inashikiliwa. Unaweza kikubwa zaidi, unaanza na watu ambao wana uwezo wa kuisaini ile kutoka benki au kutoka sehemu yote unapotunza. Kuwe na watu tofauti kabisa wanaoiweza kuishikilia ile fedha ikiwa benki, kwa maana ya signatories. Alafu kuwe na watu tofauti kabisa wanaoitumia huku chini, ili kuwe na check and balance. Watumiaji wawe tofauti na wanaoitunza. Ukianzia tu hapo umeanza kupona. Lakini kama mtunzaji ndo mtumiaji, hakuna check and balance. Ningeweza kuongea kwa kina sana, hata kwenye watumiaji hawa kuna level kama tatu. Unaweza kukuta kuna cashier, kuna mhasibu na kuna mtu ambaye ana verify activity, ana sign kwamba sasa hii ni approved. Lakini kama huwezi, anza na kidogo, anza kujua kwamba kabisa kuna watumiaji na kuna wanaoitunza fedha, ili umhoji huyu anayetumia, wewe unayetunza.
Kwa kuwe na uwezo wa kuweka classification. Eneo la moyo udunde kwa utaratibu. Kuwe na watu ambao wako kwa utaratibu. Kuna ngazi kwenye idara yako ya fedha zinazoweka kusimamizi. Hata kama ni watu wawili, lakini angalau wawe na uwezo wa kucheck and balance kwenye ngazi ile. Hata kama mtu wa pili ni wewe. Wamiliki wa biashara wote kwenye biashara wana majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza huwa kuwa viongozi, lakini jukumu la pili ni kucheza kwenye eneo lolote la ndani ya biashara yake. Kwa hiyo wewe kama ni mmiliki, jitahidi ufahamu namna ya kutunza fedha, namna ya kusimamia fedha. Usiseme kwamba fedha mimi nawasibu kule, wewe hujui chochote. Utakutana na vitu ambavyo hujawahi kuviona. Kwa hiyo kama wewe ni mmiliki wa biashara, kama wewe una kampuni, una duka, una chochote unachokifanya, jukumu lako la kwanza ni kuwa kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye anapeleka biashara au maono kule anakotakiwa kwenda. Lakini jukumu la pili, wewe ni team player. Wewe ni mtu ambaye unacheza kwenye kila idara za ndani ya biashara yako. Kwa hiyo idara mojawapo ambayo unatakiwa uiangalie kwa makini na kila siku, kila mwezi, kila wakati upate ripoti yake ni idara ya fedha. Na kuweka hizo classification, uweke kwamba kuna watu ambao wanatakiwa watumie, wanao initiate requests, wanaanzisha matumizi, na kuna watu wana approve ikiwezekana, alafu wewe unalipa. Na ikiwezekana utoke kuwa wewe, kuwe na watu zaidi ya mmoja wanaoidhinisha malipo. Watu wanaoamini kuidhinisha tu, sio kuchukua hela yako. Unajua mtu mwingine anaogopa kwamba akiweka watu kuidhinisha wanachukua hela yake. Hakuna mtu anachukua hela yako. Weka mifumo ambayo inalinda biashara yako kwa kufahamu kwamba eneo la fedha ndio moyo wa biashara. Eneo la fedha lisipolindwa, moyo ukatoboka, hata damu inayopita haiwezi kusaidia uhai wa biashara yako. Utakuwa umeua biashara kama hautalinda eneo la biashara yako ambao ni moyo. Moyo unaopitisha damu, moyo unaosababisha biashara yako iende ni fedha. Eneo la fedha na idara ya fedha. Kwa hiyo ni vizuri kuweka usimamizi mzuri kuhakikisha kwamba mapigo ya biashara yako, utunzaji wa kumbukumbu na taarifa uko umekamilika na unazipata kwa wakati. Narudia tena, na unazipata kwa wakati. Ni muhimu sana upate taarifa na uzipate kwa wakati. Hilo ni eneo la moyo. Eneo la pili ambalo nataka kuliongelea na ni muhimu sana na vinategemeana sana, ni eneo ambalo nakwambia ni kama damu ndani inayosaidia moyo uweze kupamba, ni eneo la operations. Eneo la operations ni eneo ambalo lina watendaji. Unaweza kuwa na mtu mmoja, unaweza kuwa na watu wawili, unaweza kuwa na watu watatu au zaidi ya watu ulionao, lakini ni watendaji. Anaweza akawa ni mtu anakusaidia kubeba, anaweza akawa ni mtu wa usafi, anaweza akawa ni mtu wa kuandaa mazingira, anaweza akawa ni mtu wa kuhamisha vitu, anaweza akawa ni mtu wa kufanya kitu chochote kinachosababisha biashara yako iweze kuwepo. Anaweza akawa ni mlinzi, anaweza akawa ni mfungua geti, anaweza akawa ni mtu wa aina yoyote ile, lakini wote wale kwa tunaweka kwenye classification ya kuwa hawa ni sawa na damu, wanasaidia moyo uweze kudunda, wana flow, wanaleta taarifa na vitendo kwenye moyo, moyo unadunda vizuri. Kwa hiyo ni vizuri pia uwe nao na uwawekee utaratibu wa namna ya kutenda. Hakikisha kila kitengo umekiwekea utaratibu. Kiwekee utaratibu wa namna ya kufanya. Ukiweka watu alafu usiwaelekeze namna watafanya ya kwao, alafu kila siku utakuwa unalalamika kwamba mbona hawafanyi nilivyotaka. Ni kwa sababu wewe kama kiongozi, nimekwambia kazi yako kubwa ni kuonyesha maono, taasisi na au biashara inaelekea wapi. Lakini ya pili ni kucheza kama mtembea popote. Unacheza kwenye operations, unaonesha kwamba biashara hii tunapofanya, wewe kama ni mtu wa usafi ufike ofisini saa ngapi na usimamie wakisha anafika ofisini kwa wakati huo. Na baada ya kama wewe huwezi kusimamia, mweke mtu msimamizi wake. Kama biashara inakuwa inafika watu watano, inafika watu 6, 7, 10, anza kuweka matabaka pia kwa kwao, yasaidie kuwepo na uwezo wa kucheck and balance. Kuna mmoja anaanzisha kitu, mwingine anasema anataka afanye, mwingine anathibitisha, approving body. Kwa kama una operations team, hakikisha una operation manager, una manager ambaye anasimamia watendaji, hata kama ni wawili chini yake, lakini waweke, hata kama na mmoja chini yake. Anza kufanya vitu kwa utaratibu vikiwa bado vidogo, ili kwamba vitakapokuwa vinakuwa vimezoeleka kupita kwenye mfumo wa utaratibu, matokeo yake hata kama ikija kuwa kubwa haikuelemei. Usije ukakumbuka kushuka kumeshakucha. Yaani unakumbuka kwamba unatakiwa sasa uweke mifumo kwenye biashara yako ya kiutendaji kwenye operations, wakati ambapo watu wameshaharibu. Unaweza kukuta wameshakupeleka hata kule ambako maono ya biashara yako haikuwa.
Lakini ukianza kuweka utaratibu tangu mapema, ukaweka taratibu kwa maana ya processes, ukawa unaweka namna ya utendaji, namna ya kufanya, ukaweka matabaka kwamba kuna mtu ataanzisha hiki, kuna mtu lazima athibitishe kabla hakijafanywa, ili tu kuleta uyakini au umakini wa kile kinachofanywa. Unajua, mtu ukimwacha akafanya tu yeye mwenyewe anavyojisikia, hata kama amekosea utagundua baada ya kosa. Lakini ukiweka level za balance, za check and balance, unajikuta kwamba unapata matendo ambayo yameshachujwa. Matendo yanayotoka pale kwenye operations yanakuwa yameshachujwa. Kama ni idara ya masoko ya kwenda kutembelea wateja, kama kuna mtu anapitia taarifa na namna ya wateja wanavyotaka kusemeshwa, wakiipitia mwingine akasema hii ni sawa, maana yako umeboresha kile taarifa inayokwenda kwa mteja. Usisubiri mpaka mteja alalamike ndio wewe useme kwamba unatakiwa uboreshe lile eneo. Unaweza tukashindwa namna ya kuboresha. Kwa hiyo naamini kwamba utaratibu wa kioperations, ukiweka operations kwenye biashara yoyote, unakuwa na msingi mkubwa sana, ule ambao ni msingi unaosaidia kuweza kuleta vitendo vyako vinafanywa kwa ubora. Watu wote wanajua vitu vizuri. Ukitaka kujua kwamba watu wote wanajua vitu vizuri, angalia hata nyimbo nzuri. Watu kama ni nyimbo nzuri hauambii, wanajua hii ni nyimbo nzuri kwa kuisikiliza, kwa sababu imetengenezwa kwa mahadhi na sauti na vifaa kwa mpangilio. Hiyo ndo operations. Wakisikia sauti ya biashara yako itoke biashara iliyopangiliwa. Muunganiko wa vitendo mbalimbali vikuletee sauti inayoitwa mziki. Vikipigwa tofauti vinaleta kelele, lakini vikipigwa kwa kubalance, operation wanafanya, upande wa marketing wanafanya nini, upande wa manunuzi wanafanya nini, upande wa hiki wanafanya nini, wanaoongea na wateja wanafanya nini, wanaotengeneza hivi vitu wanafanya nini, wanafanya kwa sauti ambayo ina uwiano. Na hii unatakiwa uihakikishe wewe ambaye ni mwanzilishi wa biashara kwamba hakikisha umeweka nguvu zako pale, umeweka muda wako pale kusimamia vitendo vifanywe kwa utaratibu, kwa mapigo ambayo yanachangia kuweza kuleta sauti ambayo ni sauti ambayo wateja wataipenda kuisikia, ni mziki watakaopenda kuusikia. Lakini ukiacha utakutana na kelele kutoka kwa wateja na kelele kutoka kwa wateja wa ndani ambao ni wafanyakazi wako. Wao wenyewe wanalalamika hawajui cha kufanya, na wateja wanalalamika hawajui cha kufanya, na wewe mwenyewe mmiliki unalalamika hamjui cha kufanya. Ni kwanza kulaumiana sasa, huyu ameshindwa, wala ameshindwa, wala ameshindwa, kwa sababu mwanzo wa biashara haukuweka sehemu ya damu, haukuweka kwenye mpangilio wa mishipa, mishipa gani ipite damu kiasi gani, mishipa gani ichukue damu kiasi gani. Haukuweka mpangilio huo, na mwisho wa siku utapata mvurugano ambao utasababisha madhara makubwa sana kwenye biashara yako, na hata moyo, ile finance, idara ya fedha itakuwa unaona kama ina tundu, kwa sababu hawa operation anachukua hela zote kila wakati. Kile inayoingia inayotoka ni kubwa kuliko ile inayoingia. Inaingia fedha, inatoka kubwa kuliko inayoingia. Inaingia kidogo, inatoka kubwa zaidi, kwa sababu hukuweka alignment, hukupangilia matendo yanayotakiwa kufanywa. Na haya matendo uyaangalie pia kwa muda. Kuna vitu unakuta ni muhimu, lakini sio sasa. Kinaweza kuwa ni muhimu kweli, lakini baadaye kinaweza kusubiri. Anayeweza kufanya maamuzi hayo lazima kuwe na check and balance. Ukiacha tu wafanyakazi, ukiacha tu timu ifanye kule chini, utashangaa jambo litakuwa lifanywa mwezi ujao linafanywa sasa, na likifanywa sasa linakosa connection, linabaki tu pale, linakuwa kama dead thing, kinakuwa pale kimekaa tu kitu kimechukua hela milioni 1, lakini kiko tu pale hakina kazi kwa sasa. Ungejua, ungeangalia kwa utaratibu, ungekinunua baada ya mwaka mmoja, kwa kingekuwa kiko productive. Lakini unaweza ukajikuta umenunua kitu haukitumii leo, hakina matumizi leo, lakini ulifikiri tu kwamba kingefaa, na kwa sababu hakukuwa na check and balance nzuri kwenye vitendo, unajikuta una dead stock, una vitu hata dukani, una vitu ambavyo havitoki, una dead stock, vitu havitoki, vimechukua hela, vimeshikilia hela nyingi ambayo haiwezi kufikisha ambako unakotaka. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kutengeneza vitu ambavyo vinatakiwa sasa. Ufanye vile tu, vitendo vifanyike vile ambavyo vile muhimu vifanye sasa. Visipofanywa sasa hivi vinaweza kuleta madhara. Lakini kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanywe baadaye, naomba uangalie kile kitendo kipelekwe mbele, hata kama ni muhimu. Umuhimu wake na usasa au baadaye uzingatiwe. Ukitengeneza timu yako ya operation vizuri namna hiyo na ukatengeneza moyo wako ukae vizuri, basi sasa unakuja unaongezea maji.
Maji niseme tu kwa leo tuishie hapa, ni kwamba ni board, ni ile msimamizi mkuu, yeye anayesimamia sasa taasisi yako nzima, board of directors. Hata kama ni biashara ndogo kiasi gani, hakikisha una washauri wa biashara yako. Hakikisha una washauri wa biashara yako. Tutafanya part 2 ya somo hili ili nikuelekeza namna ya kuunda board, namna ambavyo unaweza ukaisaidia ikakusaidia pia, namna ambavyo unaweza ukawa na watu hata kama biashara yako ni ndogo kiasi gani, ili iweze kusimama. Usipokuwa na mtu wa kukukagua, usipokuwa na mtu wa kukuangalia, malengo yako hayawezi kutimia. Asante sana kwa kunisikiliza, asante kwa kuwa na sisi. Subscribe kabla hujatoka, usisahau kusubscribe ili uweze kukuza show yetu. Tunakushukuru, karibu tena wakati mwingine.